Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwalimu wako wa neno la Mungu Israeli Joshua Elias kutoka katika shule yetu pendwa kabisa ya Iyela Sekondari. Pia tunakukaribisha katika taarifa zetu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ifuatayo: TikTok, Instagram, Facebook na Threads kwa jina moja tu IyelaSec. Lakini tupo live hapa hapa YouTube kupitia IyelaSec Online TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo napenda twende kujifunza neno la Mungu, tujue nini ambalo kusudi la Mungu anataka tulipate katika somo hili. Somo letu litaongozwa na kichwa cha somo kinachoitwa imani. Imani. Tutakwenda kujifunza hili somo ili Mungu aweze kutufundisha kwa upana zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe kwa ajili ya neno. Nakushukuru Mtakatifu, sante Jehova kwa neema yako. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda. Hujawahi shindwa Bwana. Asante Yesu kwa neema uliyotupatia watumishi wako mpaka Bwana kufika mahali hapa, kufika siku ya leo. Nakwenda Bwana kusikia neno lako. Nahitaji uwepo wako usitupite, damu yako isitupite Bwana. Funika fahamu zetu, kaweze kutufundisha. Shika masikio ya mtazamaji huyu kwa damu yako Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo Mungu ametupa uzima, ametupa afya. Twende kujifunza neno la Mungu kuhusu imani. Natamani nizungumze na wewe mtazamaji wangu kuhusu imani. Imani, maana ya imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Manake mtu akisema ana imani anakuwa na uhakika wa yale mambo yatarajiwayo. Manake mtu ambaye ana imani anakuwa na uhakika, hawi na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye imani anakuwa na uhakika juu ya mambo yote ambayo ameyapanga. Kwa mfano, mipango yako, masomo yako. Manake mtu ukiwa na imani, manake unakuwa una uhakika wa yale mambo kwamba Mungu anaweza kufanya, una uhakika kwamba yanaweza yakatimia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaangalia katika kile kitabu cha Waebrania 10, Waebrania 10 mstari wa 10 na wa 38. Waebrania 10 mstari wa 38. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema Mkristo unatakiwa utembee katika imani ya Kristo, tunamaanisha kwamba wewe kama mtu uliokoka inatakiwa uwe na imani ya Kristo. Manake usiwe na imani, yani usichanganye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua kuokoka, hakikisha unaamua moja kwa moja kumwamini Mungu na kufuata maagizo yake. Manake ukimwamini Mungu lazima ukubali na kazi anazozifanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi na wewe mtazamaji wangu, inatakiwa uwe na imani ya Kristo. Wewe kama mtu ukiwa umeokoka, inatakiwa uwe na imani yako thabiti kwa huyu Mungu ambaye tunamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Maanake mwenye haki ni sisi ambao tumemkubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Maanake sisi ndio wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake sisi wenye haki inatakiwa tutembee kwa imani. Maanake tunapokuwa na wasiwasi, tunapotia mashaka kwenye maisha yetu, basi jua kabisa manake roho ya Mungu inakuwa haina furaha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakushauri mtazamaji wangu, tembea kwa imani ya Kristo ukimwamini Mungu. Usitegemee vitu vingine hapa duniani, maana hivi vitu vinapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitegemea wanadamu, wanadamu iko siku watakufa na utakuwa hauna msaada mwingine. Lakini ukimtegemea huyu Yesu, ukimwamini huyu Yesu, huyu Yesu anaishi milele na milele. Yeye hachoki kutusaidia. Na ndio maana leo natamani kwamba tuelezane hili jambo kwamba inatakiwa uwe na imani ya Kristo, uwe na imani thabiti. Ukiwa na imani ndipo ambapo unaweza ukapokea vitu kutoka kwa Mungu. Manake imani yako inafanyika kama mkono wa kuchukua vitu kutoka kwa Mungu. Kwa wewe ukiwa na imani ndipo ambapo Mungu anaweza kufanya zaidi na zaidi kwenye maisha yako. Manake hauwezi ukawa unasema umeokoka lakini bado hauna imani. Ukiwa na imani ndipo Mungu anaweza kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kwenye maisha yako, hata kwenye maombi yako, kwenye masomo yako, hakikisha unamtanguliza Mungu ukiamini kwamba Mungu ndiye anayeweza. Ukiwa na imani ya Kristo ndipo unapoweza kufanikiwa. Watu wengi sana ambao wanatafuta mafanikio, wanaomba kwa Mungu mafanikio, lakini hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Hawana imani. Wana imani haba. Yaani Hawajaweka imani thabiti kwa huyu Yesu Kristo. Yaani wanachanganya. Yaani leo anamuomba Mungu, kesho anaenda kwa waganga, yaani anachanganya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi na wewe mtazamaji wangu, hakikisha unakuwa na imani. Tunakuwa na imani ya Yesu Kristo ili tuweze kumpendeza Mungu. Yaani unapokuwa na imani ya Yesu ndipo ambapo unampendeza Mungu na wala hauwapendezi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma tena katika kile kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Manake anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama nilivyokuambia kuwa manake wewe usipokuwa na imani wewe haumpendezi Mungu. Yaani usipokuwa na imani kwenye maisha yako wewe haumpendezi Mungu. Usipokuwa na imani iliyo thabiti, manake wewe unaenda kinyume na Mungu. Manake unakuwa haujamwamini Mungu, haujamkiri Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Manake ukiamua kumkiri Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, lazima umwamini moja kwa moja. Yaani usiweke mguu mmoja ndani mwingine nje. Hakikisha ukiamua kumtumikia Mungu, hakikisha unamtumikia pamoja na imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Hauwezi ukawa unamuomba Mungu, yani unakuwa kama unajaribu kwamba anaweza kufanya au hawezi. Hakikisha unapomwendea Mungu unaenda ukiamini kwamba Mungu anaweza yale zaidi ya mambo ambayo tunayoyaomba na anaweza kujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na huwapa thawabu wale wamtafutao. Maanake wewe unayemtafuta Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya namna yoyote ile, unayetaka Mungu adhihirike kwenye maisha yako, ni lazima kwamba uamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi watu tuliookoka tuende kwa imani, wala tusiende kwa kuona vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake sisi watu tuliookoka tunaenda kwa imani, wala hatuendi kwa kuangalia vitu vinavyoonekana. Yaani sisi hatuendi kimwili, tunaenda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu ukiwa umeokoka lakini unaangalia kimwili mambo yako, masomo yako unayachukulia kimwili, hauwezi ukafanikiwa. Hivyo basi inatakiwa wewe mtu uliokoka, inatakiwa uende kwa imani kila jambo lile kwenye maisha yako, kila kitu unachokifanya hakikisha unaenda kwa imani. Maana ukienda kwa hali ya kimwili utafeli, utafeli mtazamaji wangu, lazima utafeli. Yani hautafanikiwa kwenye maisha yako, maana utakuwa una wasiwasi ovyo ovyo, maana utakuwa yani hauna imani ile iliyo thabiti. Kwa sababu gani? Wewe utakuwa unaenda kimwili, yani unaangalia jambo unaona kama mbona hili hapa ni kubwa, Mungu hawezi kufanya. Kwa sababu gani? Unakuwa umeangalia kimwili, lakini ukienda kwa roho, ukiamini, unaona kabisa hili jambo Mungu anaweza kufanya. Kwa sababu gani? Umeenda kwa roho, umeenda kwa kumwamini Mungu, unakuwa na imani iliyo thabiti kwa Mungu, na ndipo Mungu anapoweza kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.